ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Sijui kama ulishakutana na taarifa hii, lakini kama hujawahi na kupatia leo hapa, ambapo sidhani katika sifa ambazo zinamfanya mtoto wa kiume kama mimi kuoa mwanamke kule ukweni, sasa wampe masharti ambayo inaweza kuwa ni magumu kiasi kwamba ashindwe kuoa. Yapo mengine ambayo yanajulikana ni baadhi ya mila na desturi za hayo maeneo. Vipi kuhusu nikupa taarifa hii? Katika kijiji cha Muungano wilayani Chemba mkoani Dodoma, pale huruhusiwi kuoa kama hali ya upatikanaji wa maji wewe bwana harusi katika maeneo yenu sio nzuri. Nikwambie hivi, wakazi wa kijiji cha Muungano wilayani Chemba mkoani Dodoma wanakumbana, hasa vijana wanaotaka kuingia katika ndoa, wanakumbana na kadhia ya kuzuiliwa kuoa kama tu eneo ambalo yupo kuna shida ya upatikanaji wa maji. Hii kwa kuhofia kwamba hawa bibi harusi ambao wanaolewa na vijana hawa wanaenda kwenda kuteseka huko kwa ajili ya kutafuta maji kwa namna moja ama nyingine. Taarifa hii iko hapa kupitia ABUU JDAWI Online TV. Mimi naitwa Khamis Abdallah. Kama huja subscribe ni kwamba ufanye hivyo sasa. Baadhi ya wanakijiji katika kijiji cha Muungano wilayani Chemba mkoani Dodoma wamedai kuwa wanakabiliwa na changamoto ya kukataliwa kuoa katika vijiji vya jirani kutokana na shida ya maji inayokabili kwa miaka 24. Kwa mujibu wa wakazi wa kijiji hicho, wanaume wanaotaka kuoa katika vijiji vya jirani wamekuwa wakikataliwa ama kupewa adhabu ya kulima, kukata kuni na kupewa mifugo ya kuchunga ili waweze kuaminiwa kama wanaweza kuishi na wanawake hao. Akizungumza na Mwananchi, Manshwaibu Ramadhani mwenye umri wa miaka 30 amesema yeye ni miongoni mwa waliokataliwa kuoa kwa vile wazazi hawataki mtoto wao aende kuteseka kwa kusaka maji. Anasemaje? Unakuta mwanamke anakuelewa na mnapendana, lakini wazazi wake wanakataa, wanasema mtoto wao atakwenda kuteseka kwa kutafuta maji kwa muda mrefu. Suala hili limekuwa tabu kubwa sana kwetu vijana. Mwenyekiti wa kijiji hicho Mohamed Murisali yeye amesema changamoto hiyo imesababisha wanawake wengi kukimbia na kuwaacha wanaume wakihangaika na kulea familia. Amesema wamekuwa wakipishana na wanyama wakali wakiwemo fisi wakati wanaenda kutafuta maji katika mabwawa. Katibu wa Baraza la Waislamu BAKWATA kata ya Kidoka, Bashir Maulid, amesema wamekuwa wakipokea malalamiko kutoka kwa vijana kuhusu kukataliwa kuoa katika vijiji vya Ombiri, Pangalua na Muungano. Akizungumza katika mkutano wa hadhara, mbunge wa Chemba kupitia chama cha CCM Mohamed Moni amesema changamoto hiyo itamalizika baada ya mradi wa maji kukamilika Juni mwaka huu. Amesema mradi huu ambao umefikia hatua nzuri unajengwa na kwamba serikali imetoa shilingi milioni 134 kwa ajili ya kukamilisha miradi miwili ya kijiji cha Muungano na cha Kuruma itakayonufaisha kaya 270. Taarifa hii inapatikana katika gazeti la Mwananchi, unaweza kufika pale na kufuatilia kwa karibu. Kipi ambacho umekifikiria baada ya kupata taarifa hii? Tuandikie kupitia comment section hapo chini kupitia ABUU JDAWI Online TV. Hii ni ABUU JDAWI Online TV.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.